Imani ni nini? Imani ni zaidi ya hisia. Mara nyingi tunajidanganya kwamba imani ni hisia. Na ndio maana watu wengi wanajiona kwamba wana hisia ya imani, alafu wanakaa pale wanaomba, lakini mambo hayafanyiki. Imani ni zaidi ya hisia. Imani inahitaji wewe ukafanye jambo. Imani inahitaji wewe ukachukue hatua kwa ujasiri. Imani unapanga mipango yako, unaweka ujasiri wako katika Bwana na unachukua hatua. Imani huambatanishwa na matendo. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba imani bila matendo ni kazi bure. Usije ukaongopewa kwamba imani ni hisia tu ambayo unahitaji kuomba na ukaketi pale. Hapana. Imani wahitaji kufanya jambo. Je, imani inakuhitaji wewe kuchukua hatua hata kama unaogopa. Weka ujasiri wako katika Bwana. Imani katika mikimbio yako ya kila siku. Imani kama mtindo wa maisha yako. Imani ambayo imeambatanishwa na matendo ni imani ambayo inasababisha mambo makubwa kufanyika. Ni imani ambayo inavunja sheria. Ni imani ambayo inavunja itifaki. Esther ni mfano mzuri wa hiyo imani ya kuchukua hatua inayoenda kinyume na sheria, inayovunja itifaki. Haijalishi ni nani yupo uongozini, haijalishi nani kasema nini kuhusu maisha yako. Imani ambayo imeambatanishwa na matendo inafanya mambo makubwa. Je, umechukua hatua? Je, ni nini hicho ambacho umekuwa ukiwaza ambacho unahitaji?